Kuna kitu ambacho pia kilienea na kikazungumzwa sana mitandaoni na watu wengine kwenye vyombo vya habari wakaanza kuvizungumza, lakini sisi tukatamani pengine kusikia tu kutoka kwako. Baada ya kutenguliwa, wakati una kabidhi ofisi, inasemekana kwamba uliondoka na thamani zote zilizokuwepo kwenye ofisi ile, mpaka kiti ukabeba. Nani hili lina ukweli? Maana wengine wakalifanyia mpaka maigizo kwenye vyombo vya habari kwamba wanaondoka na wamebeba na viti wameweka begani wanaondoka. Hili ni kweli Sheikh, au wanakupakazia tu Sheikh?
Unajua kuna vingine Mtume anasema fitna imelala, fala'natullahi ala man aiqadhaha, laana za Mwenyezi Mungu zimfikie mwenye kuiamsha. Sasa kama fitna imelala, kuiamsha fitna ni haramu. Na sitaki laana za Mungu. Na wewe sikutakii laana ya Mwenyezi Mungu kwa kuamsha fitna. Kwa hiyo hayo mambo yamepita na wala hayazungumzwi tena sasa hivi, tunaendelea na mambo mengine. Yes.
Sawa. Bado utakuwa na nia au utatamani pengine kuendelea kulitumikia baraza la BAKWATA ukipata nafasi nyingine ya juu zaidi ya hii ulionayo sasa hivi?
Mimi nilisema mimi ni mtoto wa baraza. Mimi ni mtoto wa BAKWATA. Kwa hiyo nitaendelea kulitetea baraza hili juu ya yote ambaye atataka kulichafua au kulivuruga, kwa sababu ni chombo cha Waislamu kwa maslahi ya Watanzania, kwa maslahi ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kama kuna nafasi nyingine ni jambo ambalo nitafikiria, lakini sasa hivi najikita zaidi kwenye mambo haya mengine, kuisaidia serikali juu ya mambo yetu ya amani, mahusiano, kwa sababu maisha yanaendelea. Na sisi tunawaombea viongozi waliopo ndani ya baraza waendelee kumsaidia mufti, walisaidie baraza. Sisi tupo, ni watoto wa baraza, haina shida.
Ushirikiano wako na Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa ukoje?
Ushirikiano ni mzuri. Yule ni besti wangu. Kaimu Sheikh wa mkoa ni rafiki yangu. Tena ni mshikaji wangu kabisa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.